Hadithi inaanza mwaka 2007, tunafika sehemu moja, tunakutana na profesa. Leo alikuwa anatengeneza redio, lakini anafika mtu mmoja anamuuliza redio yangu vipi? Mwamba anasema hakika nimejaribu sana kila njia kuitengeneza hii redio, lakini imeshindikana kabisa kupona, kwani kila kitu inaonekana kimeungua. Wakiwa hapo anapiga stori ya bwana Mwamba anasema kwamba hii redio ni ya baba yake, ameweza kuinunua miaka mingi sana iliyopita. Mchizi aliambiwa redio iwaki, lakini baada ya kuigusa redio ikawaka, lakini pia radi zikapiga za kutosha sana ndani ya hili eneo. Anaondoka nayo, lakini akiwa njiani bwana, ghafla tairi lake linazingua la kwenye gari. Anashuka kwa ajili ya kulitengeneza. Kipindi ambacho alikuwa anainuka ili aweze kuomba msaada, kwa bahati mbaya anateleza, anapitia na gari ambayo ilikuwa linapita. Na hapa tunafika mwaka 2024. Hapa tunakutana na David. Hii ilikuwa ni flashback ambayo mwamba huwa inamsumbua sana katika maisha yake, kwani mtu yule aliyepoteza maisha alikuwa ni baba yake mzazi, lakini pia kwa sasa alikuwa anaishi na babu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Rich. Vile vile David alikuwa na tagi la kutosha, lakini pia alikuwa na mpenzi wake anayetambulika kwa jina la Jesse. Rich ameanza kukaa na David tokea akiwa mtoto mpaka hivi sasa alikuwa mtu mzima, lakini mzee huyu alikuwa na redio yake moja ambayo alikuwa anaipenda sana. Redio hii ilikuwa ni ya zamani na ndio redio ambayo alikuwa nayo babake na David kwenye gari usiku ule kabla ya kupoteza maisha. Rich ukihitaji ugombane naye wewe isogelee tu hii redio, kwani alikuwa hahitaji mtu yoyote kuisogelea wala kuikamata. David leo bwana, utundu wake anaitoa hii redio, anaifungua, anaanza kuitengeneza, lakini anashangaa kila akijaribu alikuwa anaona kama vile anagonga mwamba. Yeye alikuwa hatambui ni kitu gani ambacho kinatokea. Upande wa nje bwana, zilikuwa zinapigwa radi za kueleweka, yani hali ya hewa ikabadilika kabisa. Akiwa na mshangao mkubwa akiamini redio hii kwa sasa itakuwa imekufa, haitowaka tena. Anashangaa, anasikia sauti ikitoka ndani ya ile redio, lakini pia hata naye akizungumza, sauti ile inayotoka kwenye redio ilikuwa inamjibu kabisa, yani utadhani kama vile ni simu watu wanazungumza. Kwa ufupi hapa bwana, hii redio ikawa inafanya mawasiliano na redio ambayo ilikuwepo katika upande mwingine. David akashangaa sana, lakini pia katika mazungumzo ya siku hii ya leo akagundua ya kwamba mtu anayezungumza naye upande wa pili alikuwa ni mwanadada mmoja mlimbwende anayetambulika kwa jina la Janani. David kwenye mazungumzo akashangaa sana baada ya mwanadada kumweleza kwamba naye anasoma kwenye chuo ambacho David naye anasoma hapo hapo, lakini pia hata darasa pamoja na kozi ambayo David alikuwa anaichukua, Janani naye alikuwa anasoma hivyo hivyo. Halo, mwamba ikabidi amweleze bimdada basi wakutane mbele ya chuo wakati wa jioni. Muuni kafika akasubiri vya kutosha mpaka jua linazama, bimdada hakutokea. Baada ya kurudi nyumbani akaiwasha redio na kuanza kulalamika sana, anamweleza mwanadada, mbona umenichomesha mahindi wala hukutokea? Lakini pia mwanadada naye akawa analalamika, anamweleza hata mimi nimekusubiri sana mpaka jua limezama, haukutokea kabisa. Halo, wote wakiwa wanatupiana lawama. Mwisho wa siku bimdada akamweleza mwamba ya kwamba kwa sasa anahitaji kuelekea sebleni kwenda kuangalia mechi ya kombe la dunia kati ya India pamoja na Sri Lanka. Lakini mwamba akamweleza mwanadada ya kwamba kwa sasa hakuna mechi kama hiyo. Mwanadada akawa ni mbishi, anamweleza ya kwamba leo ni 13 Machi mwaka 1996 na mechi hii kwa sasa ipo live. David alishangaa sana baada ya kusikia kwamba kwa sasa alikuwa anaongea na mtu ambaye yuko mwaka 1996, ungali yeye kwa sasa alikuwepo mwaka 2024. Halo, mchizi kabidi amweleze mwanadada matukio yote ambayo yatatokea kwenye hiyo mechi. Mwanadada baada ya kuitazama anakuja na majibu, anamweleza kwamba hakika nimeamini naongea na mtu ambaye yuko mbele ya muda, yani yuko future. Halo, basi watu hawa wawili bwana wakawa ni washikaji wa karibu sana, wanapiga stori mbili tatu kwa kupitia ile redio ya babu. David pia akafanikiwa kuwatambulisha marafiki zake wote kwa bimdada Janani. Hata bimdada naye leo anamweleza mtaalamu wetu David ya kwamba yeye katika chuo anachosoma anampenda sana profesa mmoja anayetambulika kwa jina la Joe. Profesa huyu anafundisha somo la physics. Dada anasema anatamani sana kuwa karibu na huyu mwamba, shida somo lake hajawahi kutoboa. David anamweleza mwanadada, kwa kuwa mimi nipo future, basi nitakuwa nakutumia maswali mengi sana ili somo lake uwe unafaulu kila mtihani. Mambo yote alikuwa anazungumza kwa kutumia redio ya babu, lakini pia alikuwa anavizia kipindi ambacho babu alikuwa hayupo, kwani endapo akiwakuta na kugundua ya kwamba alikuwa anaitumia redio yake, basi huo ungekuwa ni msala mwingine. David alikuwa kazoea sana kuongea na huyu mdada kila siku, lakini leo zilipita karibia siku tatu mwanadada hajamtafuta kabisa David. Mwamba akawa kama indi sana, lakini leo anasikia sauti ikimwambia David, je, upo hapo unanisikia? Muungwana anakaa chini na kumuuliza mwanadada imekuwaje, lakini bimdada Janana anamweleza David ya kwamba mchezi wangu sikupata muda wa kukutafuta kwa sababu Joe mwanaume ninayempenda alipata ajali, hivyo bimdada anasema ilibidi aelekee hospitalini kumchukulia uangalifu, kwani dada anadai baada ya kuwapigia simu wazazi na mtaalamu wetu Joe, kwa bahati mbaya Hawakuwepo kabisa town. Halo. Janani anaeleza kufanikiwa kuzungumza na Joe kuhusu hisia zake, kwani mwamba alikuwa bado hajapata fahamu, lakini anasema amemwachia zawadi ya shairi zuri sana la mapenzi. Anaamini tu endapo Joe akiamka na kulisoma basi atatambua ya kwamba mwanadada Janani alikuwa anamuelewa. David akawa anahitaji kusikia hili shairi ambalo mwanadada alikuwa akamwandikia Joe. Bimdada baada ya kwanza kulisoma hili shairi, hakika David machozi akawa anamtiririka. Anasema ya kwamba hilo shairi unalolisema lipo kwenye mkono wangu na huyo mtu unayemsemea anaitwa Joseph Richard Murphy, huyo ni baba yangu mzazi. Halo. Janani alishangaa sana. Kimtindo akawa na matumaini akidhani ya kwamba David alikuwa ni mtoto wake, lakini mwamba akaendelea kupasua jipu. Anasema ya kwamba wewe sio mama yangu mzazi, bali bi mkubwa anaitwa Recho. Hakika mama yule alijua sana kutesa moyo wa familia yetu, kwani nilipokuwa tuna miaka 3 alitoroka na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine, lakini baba pamoja na Recho alinilea kwenye mazingira mazuri sana, na kwa bahati mbaya siku moja baba yake alipata ajali ya gari na kupoteza maisha katikati ya daraja. Halo. Hapa kila mmoja akabaki kimya, lakini akawa analia kilio ambacho anaona kinamfaa. Janani huku upande wake bwana, baada ya kutambua ukweli mzima kutoka kwa mtu ambaye alikuwepo katika maisha ya future, leo kipindi ambapo alipokutana na Joe, hakika akamkunjia uso wa mbuzi kabisa, kwani alishatambua mtu huyu bwana baadaye ataenda kumwoa mwanamke mwingine. Lakini huku upande wa Joe leo akaingia kwenye chumba cha baba yake na kuchukua picha ya bimdada Janani, akageuza upande wa nyuma na kukuta maandishi mazuri sana ya upendo ambayo baba yake alikuwa akayaandika kwenye picha ya huyu mwanamke. Rich anaingia humo ndani na kumweleza kijana ya kwamba hakika yeye katika maisha yake yote hakuwahi kabisa kutambua ya kwamba kijana wake kuna binti ambaye alikuwa anampenda. Rich anasema ya kwamba endapo angetambua hata kidogo ama kupata ufahamu ya kwamba kijana wake Joe kuna mwanamke alikuwa anamzimikia, basi angehakikisha kijana yule anafunga ndoa na mwanamke anayempenda na kuishi maisha mazuri. Mazungumzo ya leo baina ya Joe pamoja na mwanadada Janani, bimdada alikuwa analalamika sana, anasema ya kwamba mimi kila nikimtazama mshikaji nashindwa kabisa kuvumilia baada ya kutambua ya kwamba mwamba hatofanikiwa kuishi maisha marefu. Lakini David anamweleza mwanadada Janani, tuna uwezo wa kufanya jambo ili kuweza kusaidia maisha yake, kwani mimi ninaamini endapo ukieleza hisia zako kwake na yeye akafunga ndoa na wewe, basi kuna uwezekano wa kuishi maisha marefu. Janani ushauri ukamwingia akilini, anakumbuka Joe alimwaga siku hii ya leo ya kwamba anaelekea katika mji jirani. Dada akaondoka mbio mbio kwenda kwa Joe kueleza hisia zake. Watu hawa baada ya kukutana, dada anaeleza hisia zake, lakini pia Joe naye anafanikiwa kueleza hisia zake. Watu hawa wanakumbatiana. Mapenzi ya watu hawa wawili bwana alikuwa ni motomoto sana, yani yalikuwa ni bam bam. Bimdada alikuwa ana enjoy sana kampani ya Joe, lakini pia hata Mshua naye alikuwa anaonekana ana enjoy sana kampani ya Janani. Rich baada ya kugundua mahusiano kati ya Janani pamoja na Joe akaamua kuwakutanisha watu hawa wawili kwa mazungumzo ya kifamilia ili waweze kupiga hatua nyingine ya kufunga ndoa na kuishi pamoja. Dada akawa na upiga mwingi sana leo, kipindi ambacho alikuwa anaongea na David, bimdada alionekana kuwa akiwa na furaha sana, anamweleza kila kitu juu ya mapenzi walionayo pamoja na Joe, lakini mwamba anamweleza mwanadada anatamani angalau aweze kuisikia sauti ya baba yake. Dada anafanya mipango, anamleta Joe ndani ya hili eneo. Sasa muungwana, kwa kuwa alikuwa fahamu ya kwamba alikuwa anasikika, akawa anaongea maneno ya kumsifia sana baba yake na kumweleza ya kwamba hakika baba yake ni mtu mzuri sana katika maisha, ni baba ambaye huwa haonyeshi hisia zake moja kwa moja, lakini huwa siku zote anampatia kitu chochote ambacho alikuwa anakihitaji. Rich akasikia haya maneno akasogea kwenye hii redio akawa analia kwa uchungu mkubwa, kwani alikuwa amemkumbuka sana mwanaye kipenzi Joseph. Halo. Kwa mara ya kwanza Rich leo anamshika mjukuu wake kwa furaha na kumweleza hakika nimefurahi sana. Lakini huku upande wa bimdada Janani pamoja na Joe, leo mwamba anamweleza mwanadada tufanye chapchap tuweze kufunga ndoa ili mtoto tutakayempata tumwite jina la David. Halo. Bimdada akakubali. Leo yupo ndani ya shela kuelekea kanisani kukamilisha taratibu zote, lakini mambo yapo kama hivi. David ambaye tulikuwa tunamuona huku future alikuwa kazaliwa kutoka kwa mama mwingine, na hapa endapo mwanadada Akifika kanisani na kufunga ndoa baina yake pamoja na Joe, basi David yule wa future hatokuwepo, yani atapoteza maisha. Halo, ngoma ni ngumu, lakini pia tunaona hata bimdada Janani kipindi ambapo alikuwa anaelekea kanisani, huku David wa future hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Kwake yeye alikuwa anachukulia poa tu kumwacha Jesse pamoja na machizi wake na yeye kupoteza maisha, ili mradi tu baba yake mzazi pamoja na Janani waweze kufunga ndoa. Aliamini hata mtoto atakayempata basi atakuwa tofauti na yeye, lakini pia mchizi anakuja kushangaa baada ya siku 3 anapata fahamu, pembeni yake akiwa Jesse pamoja na babu yake Richi, akawa haelewi kabisa ni jambo gani ambalo limeweza kutokea. David akafanya uchunguzi kumtafuta mwanadada Janani, kwa sasa atakuwa anaishi wapi. Baada ya kwenda kumuulizia, akaelekezwa kwa sasa mwanadada alikuwepo darajani, sehemu ambapo Joe alipopotezea maisha. David anafika anakutana na mwanadada. Hakika hii ilikuwa ni siku ya kwanza anakutana live. Kwa sasa Janani alikuwa ni mtu mzima, yupo katika uzee wake. Janani anamweleza David ya kwamba alichagua kuto kufunga ndoa na mtaalamu wetu Joe ili David abaki kwa hai, kwani alikuwa anaamini ya kwamba ni vyema zaidi David kubaki kwa hai na yeye kuchagua kuishi maisha tofauti. David anaondoka pamoja na mwanadada Janani mpaka nyumbani, wanaanza kuishi wote pamoja pia na mpenzi wake Jesse, lakini pia bila kumsahau Richi, na maisha ya furaha yanaanza upya. Halo. Bwana, hapo ndo nafika mwisho hadithi yetu, lakini kama umependa video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku.